Nini kinatakiwa
What is needed
ili upokee?
for you to receive?
Kwa sababu kila mtu unapokuja mbele za Mungu
Because everyone, when you come before God,
unakuja kwa aliye juu ya yote,
you're coming to the one who is above all.
unakuja kwa aliyekuumba.
You're coming to the one who have created you.
Juzi nilisema wewe sio mali yako,
The other day I said, you are not your own property.
wewe ni mali ya Mungu.
You are God's property.
Yaani wewe mwenyewe sio maisha yako sio mali yako.
You yourself, your life is not your own life.
Maisha yako ni mali ya Mungu.
Your life is the property of God.
Amen.
Amekununua.
He bought you.
Kwanza Mungu alituumba,
First, God created you.
alipomaliza kutuumba akatubariki.
After he was done creating us, he blessed us.
Nataka ujue Mungu hana deni lolote juu yetu.
I want you to know that God has no debt over us.
Wala huwezi kumwambia Mungu
And you cannot tell God,
kwa nini kunifanyia hivi?
why are you doing this to us?
Huwezi kumwambia Mungu katika maisha yetu Mungu hana deni lolote.
You cannot tell God. In our lives, God has no debt.
Number 1, alituumba.
First, he created us.
Number 2, akatubariki kwa baraka zote za kutawala na kumiliki
And secondly, he blessed us with all the blessings of ruling, possessing in the world.
katika ulimwengu. Lakini namba 3, baada ya kuona tulipoumbwa
But thirdly, when we were created
tukajipoteza, tukatoka mikononi mwake.
and we lost ourselves, we came out of his hands.
Bible inasema wote tumetenda dhambi na tukapungukiwa na utukufu wa Mungu.
And the Bible says, all of us, we have sinned and we are shorted of the glory of God.
Kusudi la Mungu ilikuwa utukufu alionao tuwe na sisi tunao.
The purpose of God was the glory that he had to have it.
Unaposema wewe ni mwana wa Mungu,
When you say you're a child of God, what is the glory?
utukufu ni nini? Utukufu ni nguvu.
The glory is power.
Utukufu ni utisho.
The glory is of
Ni utisho.
protection.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna utisho.
There is a protection.
Utukufu ni nuru ipitayo nuru zote.
The glory,
Yaani hata hawa wanaopiga keyboard pale,
even those who are doing keyboard there,
hawa wanaosimama mbele hapa
these who are standing in front,
ni watu wa kawaida tu, lakini ukishajua tu wanafanya kazi chini ya Mwamposa,
they are just normal people. But after you know that they are working under Mwamposa,
unabadilika kabisa kumwangalia.
you change.
Hallelujah. Wakati mwingine huwa naona
Sometimes I see when I drive a car,
nikiendesha gari, mtu analipokea kawaida, analisimamisha, akiona ni mimi,
somebody stops me. If he finds it's me,
kila kitu kinabadilika.
everything changes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Kwa nini kila kitu kinabadilika?
Why everything changes?
Kuna vile Mungu alivyoniinua, kuna utukufu ninao ambao Mungu ameuachilia.
There is the way that God have lifted. There is the glory that I have, that God have released.
Hello? Hello? Sema utukufu. Utukufu ni vazi kabisa.
Glory is the garment completely.
Utukufu ni nguvu inasimama, inatembea na wewe,
Glory is the power that stands and walks with you.
ambao ukiwa nao, kwa mfano ukiwa na utukufu wa Mungu, hata mauti ikiwepo inakimbia.
Which, when you have it, for instance, when you have the glory of God, even when there is death, it runs away.
Ndio maana Yesu alimwambia Mariam, nani, Martha,
That's why Jesus told Mary,
aliposema kakake ananuka, akasema sikukwambia
he said, what, he told him, did I not tell you,
kama ukiamini utauona utukufu wa Mungu.
if you believe, you will see the glory of God.
Ukiamini tu, huhitaji vitu vingi, utauona utukufu wa Mungu.
If you believe, you don't need many things.
Maana yake nini?
You will see the glory of God. What does it mean?
Utukufu wa Mungu ukionekana,
When the glory of God is seen,
kuoza kunapotea, funza wanakufa, chochote kinachoua mwanadamu kinakufa chenyewe.
rot disappears. Now, maggot dies. Anything that kills a man, it dies by itself.
Ndio maana Yesu anasema, Baba,
That's why Jesus said, Father, glorify your son so that he may glorify you.
mtukuze mwanao ili naye akutukuze. Mungu anamwambia Musa, kuanzia leo nitakutukuza mbele ya Waisraeli.
God is telling Moses, from today, I will glorify you in front of the Israelites.